هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم.
Leo katika Je Wajua tuzungumzie karafuu na faida yake kiafya. Karafuu ni kiungo na dawa muhimu sana na yenye thamani kubwa ambacho kimetumika kwa karne nyingi kutibu matatizo ya mmeng'enyo wa chakula na mfumo wa kupumua kwa binadamu. Ina wingi wa vitamini A, C, K na B complex na madini muhimu kama manganese, selenium, iron, potassium pamoja na magnesium. Ina nguvu nyingi katika kupambana na maambukizo ya virusi vya fungus na bakteria ambazo huzuia jeraha bichi na kuvimba, pia pooza maumivu wakati unapata jeraha. Sifa hii humfanya karafuu kuwa muhimu katika tiba na maradhi mengi. Karafuu husaidia mfumo wa kumeng'enya chakula, gesi sugu, kukosa choo, kuvimba tumbo, kichefuchefu na matatizo yote yanayoletwa na vyakula vyenye viungo vingi ili vyakula vile visizuru mwili. Karafuu huondoa maumivu ya misuli, kuumwa na kichwa na maumivu ya neva. Pia hutumika kuua vijidudu katika fizi, meno, ini, mapafu, ngozi na mishipa kupumulia. Mafuta ya karafuu yana kichocheo ambacho kina nguvu ya kupooza na kuondoa maumivu na harufu mbaya mdomoni. Hivi huifanya kutumika kupooza na kuondoa maumivu hasa ya meno pamoja na fizi. Mafuta ya karafuu pia ni muhimu katika mfumo wa mzunguko wa damu na kuzuia damu kuganda. Pia hutumika kutibu miguu kuvimba na kutibu vidonda, vipele pamoja na mikwaruzo. Ukifukiza mafuta ya karafuu kama unavyofukiza udi na unusu ule moshi, pia inapunguza makali na matatizo ya kupumua. Karafuu kuchanganywa na viungo vingine kutengeneza mchanganyiko ambao hutumika kupikia chakula kama curry powder na garam masala barani India na hata huko Afrika Mashariki. Chai ya karafuu inasaidia kuupa nguvu mfumo wa kinga na kuondoa sumu mwilini. Weka vijiko viwili vya karafuu ndani ya vikombe viwili vya maji, chemsha kwa dakika 10 kisha funika. Wacha itulie kama dakika 8, tia kijiko cha asali ili upate faida zaidi. Karafuu hupatikana masokoni au katika maduka ya viungo. Karafuu hutumika kwenye vyakula mbalimbali ikiwamo nyama, biriani, pilau, mchuzi wa masala na vyakula vikavu kama vile vileja, biskuti na donati. Kwa upande wa vinywaji, karafuu hutumika katika chai pamoja na maziwa. Wataalamu wamesema kuwa karafuu husaidia usagaji mzuri wa chakula tumboni na ni mzuri kwa kutibu maumivu ya tumbo, tumbo kujaa gesi na kiungulia. Hivyo miongoni mwa kiungo muhimu katika vyakula kutokana na vinasaba vya aina ya eugenol vilivyomo ndani ya karafuu hiyo. Aidha, karafuu hutumika katika utengenezaji wa mafuta ambayo husaidia kusafisha damu. Tafiti zinaonyesha kuwa vinasaba vilivyomo katika karafuu vinapunguza sumu katika damu na kusaidia mzunguko mzuri wa damu. Pia karafuu hutumika katika viwanda kwa ajili ya kutengeneza dawa za meno, kwa ajili ya kutunza meno na kuondosha maumivu ya meno pamoja na fizi, kung'arisha meno na kuleta harufu nzuri ya kinywa. Harufu iliyomo katika karafuu husaidia kuondoa harufu mbaya mdomoni. Karafuu pia inatajwa kusaidia kutibu vidonda vya mdomo na kuimarisha afya ya fizi pamoja na kuzuia meno kuoza. Madaktari wa meno wamekuwa wakitumia mafuta ya karafuu kwa ajili ya kutibu matatizo ya meno. Hii ni kwa sababu ya mafuta hayo yamekusanya vinasaba vya eugenol ambavyo ni vizuri kwa meno pamoja na fizi. Karafuu inatumika katika urembo. Wanawake wengi hupenda kusugulia mwili kutumia karafuu kama scrub kwa kuchanganya unga wa karafuu kavu uliosagwa na mafuta ya nazi na liwa, ambapo husuguliwa mwili mzima kwa ajili ya kuondoa uchafu na kuufanya mwili kuwa nyororo. Matumizi ya karafuu na mafuta yake humfanya mtu kuwa mchangamfu, kumwondolea uchovu, kwa vile karafuu inaweka akili katika hali nzuri na kufanya ubongo ufanye kazi vizuri. Pia husaidia kuondoa matatizo ya kusinzia, kupoteza kumbukumbu pamoja na wasiwasi. Mafuta ya karafuu yanayochanganywa na chumvi husaidia kuondosha maumivu ya kichwa, matatizo katika mfumo wa upumuaji, husafisha koo na kutibu kikohozi, mafua pamoja na pumu. Wakale walisema hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho, na mimi nimefikia tamati. Shukrani kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi hapa nilipoishia. Mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa vipindi vijavyo. Naitwa Latifa Mohamed, tukutane tena katika kipindi kingine. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare chaneli yetu ya Shuhada Media. Kwa heri kwa sasa.
يا سيدي لليتيم